Yes, bana, leo kwenye E-News ya EastAfricaTV niko na R&B superstar Bright ambaye anamkingia kifua msanii mwenzake wa R&B na Bongo Flava Belle 9, na ni baada ya kauli ya Chid Benz kwamba anasema eti Belle 9 kwa sasa amepotea, kiasi kwamba Belle 9 anaweza katokea hapa afu watu wasishtuke kwamba huyu ni Belle 9. Ah. Yaani Belle 9 nyota yake imepotea kiasi hicho, yani haing'ai tena. Ah. But anyway, Belle 9 is still a superstar, bado ni msanii ambao anakuwa very appreciated kwenye R&B na kwenye Bongo Flava, na Bright leo kwenye E-News ana ujumbe kwa ajili ya Chid Benz.
Mimnyonge, nimeikosa haki na baki na sonona mazonge, penzi umeridhi yake Arabia na kuona amini siku waga zifanani.
Siwezi kuchukulia kitu kizuri kwa sababu naweza nikasema Belle 9 kwenye mziki wa watu wengi ikiwemo Bright ni msaada mkubwa, unajua mpaka leo napata interview ya E-News EastAfricaTV, sio mchezo mzee. Nikisimulia na nikikwambia Belle 9 amefanya nini kwenye mziki wangu, utampa big up na utaona huyu jamaa kweli ni mtu muhimu kwenye game yetu. Unajua bana, huwezi kubadilisha hisia za mtu, ingawa huwezi kuipokea kwa mapokeo mazuri. Kama mimi siwezi kuipokea vizuri, lakini siwezi kubadilisha wazo au hisia ya mtu. Yaani mtu akiongea kwa kitu kwa mtu yoyote, yeye labda ana maana ya hiyo kitu, lakini mimi sijaona kitu kama hicho. Belle 9 bado yupo na anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ukiongea kitu kama hicho, ndo kama ile wanasema huwezi kumziba mtu mdomo. Yaani huwezi kushindana na mtu mwenye kinywa. Kwa hiyo ataweza kuongea kitu chochote. Kama mimi niko kwenye generation ya watu wengi wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo wao ni watu ambao walitu inspire tukafanya huu muziki. Mimi nafikiri hawatujengi kwenye misingi mizuri. Wao tulitamani waongee vitu vizuri ambavyo sisi tutaviiga kama tulivyoiga sanaa yao, ili tuweze kufanya sisi tupate pesa pia, tuburudishe, tukosoe jamii yetu, watu wajue Tanzania kuna vipaji vipi na watu gani wameinspire vijana gani kuingia kwenye muziki. Leo mimi shule sijafanya vizuri, ningekuwa labda nakaba kupitia Belle 9 amenishawishi kuingia kwenye muziki, na mpaka leo Bright anaendesha maisha yake na kusaidia familia yake. Yeah.
Kwa akili yako ndogo tu, unadhani Belle 9 na Chid Benz nani mwenye ushawishi mkubwa?
Kwa sasa Belle 9 bado yuko sawa sana na bado anafanya mambo mengi makubwa. Ukiangalia hata juzi kati ameachia video kubwa sana na audio kubwa, na ukweli uko wazi. Kwa hiyo mimi nasema siwezi kubishana na mtu, na usibishane na mtu mwenye mdomo, kwa sababu mdomo haulipiwi. Mimi nazungumza tu hapo, umenipa kipaza naropoka naongea, lakini naongea point. Kwa hiyo kuna watu wengine unampa kipaza lakini anaongea ujinga. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sijui kama umenijibu vile ambavyo nilivyouliza kuhusu Belle 9 na Chid Benz, nani mwenye?
Kwangu bado the best ni Belle 9.
Chid Benz hana ushawishi kabisa.
Kwa sasa kidogo sio sana. Sio sana. Hata mashabiki wanaweza kusema hilo jambo, lakini sio kwa upande mbaya kwamba sawa ana nafasi, lakini sio kama zamani ukizungumzia Chid Benz, na kwangu mimi naongea hivyo, lakini ataniwia radhi kama nimekosea, lakini kwangu mimi naongea kitu kama hicho. Kwa yeye muasisi unaweza nikasema, kwa sababu amefanya mengi na watu amewaadmire watu wengi kufanya muziki wa rap Tanzania.
Aibu yangu nitaificha wapi? Kasoro yangu bado jibu sipati. Aibu yangu nitaificha wapi? Yo? Kasoro yangu bado jibu sipati.